Huko mstari unasema mtu mmoja mwenye haki akiomba Mungu anaweza akaliponya taifa lake, si ndio jamani? Nimekuwa nikiwaza huo mstari kwamba aliyeko Marekani anausema mstari huo huo, na ilivyo Marekani ilivyo kubwa, lakini mtu mmoja akiomba taifa linaweza likapona. Aliyeko Burundi japokuwa ni ndogo, mstari huo huo bado anaweza kaomba kwa ajili ya Burundi. Aliyeko Tanzania, nikajua inawezekana ni mipaka yetu tu ambayo iliwekwa na kipindi cha wakoloni, lakini kwa namna hiyo inanitia moyo kwamba hata hii dunia isingekuwa na mipaka, mtu mmoja akiomba bado Mungu anaweza akamsikia, si ndio jamani, watu wa Mungu? Wangapi wananikubalia katika hilo kwamba hii ni mipaka yetu tu? Kwa hiyo kama Burundi mtu anaweza kaomba, Marekani ilivyo kubwa mtu akaomba, kama libara la Afrika, hata ingekuwa dunia nzima mtu mmoja akiomba, Mungu anaweza akamsikia na kaiponya dunia. Kwa hiyo tunaangalia habari ya maombi na uenezaji Injili kwa mataifa. Sasa kwenye Biblia yako kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 3. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Ukisoma mistari unaona kile ambacho Paulo anakiomba kwamba aombewe, watu waombe ili ile siri ya Injili iendelee kwenda huko na huko. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Paulo anaomba, anasema dumuni sana, yani maombi haya sio ya siku mbili. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha na kuomba huku na kushukuru, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo. Watu wa Mungu, ukisoma pale kwenye kitabu chako ile Isaya 11 mstari ule wa 9, nitasema tu kifupi, unaona hamu ya Mungu alionayo kwa ajili ya mataifa. Sema maana dunia, oh, jina la Bwana libarikiwe. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yaifunikavyo bahari. Unaona jinsi gani ambao hamu ya Mungu ni kwamba dunia watu wamjue Mungu. Ndio hamu ya Mungu. Wakorea kama huo wamjue Mungu, Wahindi, Wajapani na sisi huku Wapare, Wanyiramba, Wanyaturu, watu wote wamjue Mungu. Ni hamu ya Mungu hiyo. Na ukiendelea pia hata ukisoma Isaya 54 mstari wa 2 mpaka ule wa 3 utaona, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Mimi nimesema tu kifupi kwamba Mungu pia anaonyesha ahadi ya kwamba yani hatutaishia pale, tunaweza tukaenea huko na huko na huko na huko. Ni hamu ya Mungu kuona ufalme wa Mungu unaenda huko na huko, unapanuka kila kona, kila taifa na kila eneo linafikiwa. Jamani, haleluya. Na ndio maana tunazungumza habari ya maombi na uenezaji Injili kwa mataifa. Jinsi gani maombi yanaweza kutusaidia basi ufalme wa Mungu huu ukafika kila kona, ukafika na kule ambapo Injili bado haijafika. Fungua ukurasa wako ule unaofuata. Kama nilivyokuambia, kitabu chetu kina mambo mengi, tunapitia kwenye kitabu chetu, afu baadaye utakuta na vitu vingi. Pale tu moja kwenye ule ukurasa unaofuata kuna kitu kinachosema maombi ni msingi mkuu katika ufalme wa Mungu. Maombi ni msingi mkuu katika ufalme wa Mungu. Hapo 134. Hapo juu tu hapo mabambe. Maombi ni msingi mkuu katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, bila maombi mpango wa Mungu kwa ulimwengu hautotimia na hautofanikiwa. Kama maombi hayatakuwepo katika makanisa yetu, kama tutayarejesha maombi kwenye kanisa letu, kwenye makanisa yetu kwa nguvu, ni vigumu sana wakati mwingine mpango wa Mungu aliokusudia kwamba dunia imjue ukafanikiwa. Kwa tunahitaji maombi kuliko tunavyofikiria huko makanisani kwetu, ili mpango wa Mungu aliokusudia wa watu kumjua Mungu ukakamilika chini ya uso wake. Jamani, haleluya. Amen. Ndio maana nasema maombi kwa ajili ya mataifa. Maombi huongeza kazi za Kristo kutoka himaya ya juhudi au nguvu za kibinadamu mpaka kwenye nguvu za Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu kwa juhudi zetu, kwa akili zetu, kwa elimu zetu, Lakini pale maombi yanaporuhusiwa yakajaa kwenye makanisa yetu, yakajaa kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, yatatutoa pale tulipokuwa tunatumia akili zetu na kutumia nguvu za Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Badala ya kutumia akili zetu ambazo zinafika mahali ambapo zina mipaka. Akili ya mwanadamu kuna sehemu inafanya kazi, lakini kuna sehemu inagota. Sasa kama maombi yatakuwepo, watu wa Mungu, kwenye maisha yetu sisi watumishi, na yakajazwa makanisani, tutatoka pale kwenye kutumia akili zetu za kawaida na kutumia nguvu za Mungu. Tutarejea zile zama ambazo wazee wetu ambao waliokoka miaka ya nyuma wanatuambia ya kwamba pepo lilikuwa likiingia kanisani linadondokea huko huko linaondoka. Lakini bahati mbaya kadri ninavyoendelea sasa hivi ni mpaka ufanye research fulani ndio unayagundua. Yaani watu wanaweza wakaingia na lenyewe likawa lipo limetulia, mpaka wanafanya research ya kuweka, unabandika unabandika, kumbe lilikuwa limejificha hapa, lakini mpaka wameshatoa watu na sadaka, limetulia na nini. Hata tukiyarejesha maombi, Roho Mtakatifu mwenyewe atafanya hiyo research. Wanapoingia anasema, wewe unaingia humu una kitu sio cha kawaida kule kule mlangoni. Hebu tukarejeshe maombi, tupunguziwe kazi zingine. Kazi hizo Roho Mtakatifu anaweza kazifanya, wewe ukaja unapiga injili, maana tayari mambo yameshakaa sawa sawa. Jamani, haleluya. Hebu tukarejeshe maombi ili tupunguziwe pia na kazi zingine ambazo tunazifanya. Wakati mwingine mtu anasema ukitoka mpaka umechoka, unatamani hata ukanywa panado, maana umepambana we akili mpaka imechoka. Turejeshe maombi jamani, haleluya. Sema maombi yatatutoa kwenye juhudi zetu zile za kawaida na kutufikisha mahali kuziona nguvu za Mungu zikitembea na zikifanya kazi. Maana Roho Mtakatifu akitembea na akifanya kazi ambayo nyingine sema kwa kweli, hapa ni Mungu amefanya. Maana hata akili yako haina uelewa kwenye hilo jambo ambalo Roho wa Mungu amelifanya. Maombi huongeza kazi ya Kristo. Nimesema okay, niendelee tena. Kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi, kwa ushirika katika kazi ya Mungu, na tunahama kutoka katika huduma na kuingia katika umilele, kushiriki nia ya Mungu milele. Maombi yatakaporuhusiwa, nia ya Mungu ni watu kuja katika ufalme wa Mungu, si ndio jamani? Watu wa Mungu, ndio nia kubwa ya Mungu, watu waje katika ufalme wake. Kwa hiyo maombi tutakapoyarejesha, watu wa Mungu, kwenye makanisa yetu huko, tutaishiriki nia ya Kristo Yesu, tutaishiriki nia ya Mungu humo ndani. Sehemu ambapo maombi yamejaa humo, watu hawa hawataacha kuifanya kazi ya Mungu. Kama maombi yamejaa makanisani, watu watakamatwa, watapewa ule mzigo wa kimungu na wataifanya kazi ya Mungu, maana wataishiriki nia ya Kristo au nia ya Mungu katika maisha yao. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Na naomba niseme tena vitu vingine hapa. Katika maombi tunayo mamlaka dhidi ya shetani, kupinga mipango yake, kuvunja nguvu zake na kuachia mateka. Kama kuna watu ambao wametekwa mateka, na wapo wengi tu hata hapa Singida, njia pekee ya kumnyang'anya shetani hawa watu ni kuingia magotini. Kama tunataka tuwarudishe watu, ndugu zetu, jamaa zetu ambao wametekwa mateka. Unajua mtu akishatekwa mateka hawezi kujiamulia mambo mwenyewe. Katika maombi tutamnyang'anya adui dada zetu, mama zetu, kaka zetu na wadogo zetu, tutawarejesha katika ufalme wa Mungu. Naomba nikupe ushuhuda huu. Mdogo wangu anayenifuata alipokuja Dar es Salaam, nilipeleka kwenye mkutano, alikuwa anahubiri baba yangu Mchungaji Sasali. Siku ile nilihubiriwa injili kali, nikasema leo mdogo wangu anaokoka hakika. Baadaye nikaangalia mbona anyoshi mkono. Baadaye nikamwambia vipi, akasema hata nyumbani wanahubiri hivi hivi. Kwa kweli nilivunja moyo. Niliporudi kanisani nikataka nitumie bidii zangu, nikamwambia wewe usipookoka na nini, akasema wala. Nikasema ngoja tuhamie kwenye maombi. Tukawa kila siku mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo. Baada ya muda Jangwani kwenye mikutano alikuwa anahubiri ya wazee. Siku ya Alhamisi mimi sikuwa nimeenda kwenye kulikuwa na mazoezi ya kwaya. Akaniambia kaka, nimeokoka. Nikamwambia wewe umeokoka? Sasa nimeokoka. Sasa ili ujue nimeokoka, kadi nifuatilie wewe mwenyewe. Jamani, haleluya. Lakini ni kwa sababu ya nini? Tuliamua kudumu katika maombi ili mdogo wangu na yeye aende mbinguni. Wapendwa, tukirejesha maombi kanisani, wale wanaoonekana ni wagumu, kuna siku wanakuja na kuambia mchungaji, nimekuja leo nimeokoka, na utamwambia mimi siamini kama umeokoka. Atakwambia kama muamini, nipe miezi miwili mitatu ujue kama nimeokoka. Tukarejeshe maombi makanisani. Jamani, haleluya. Naomba niseme hivi, kuna mtu mmoja ni Mwafrika alienda nchi fulani kubwa duniani kwenda kuulizia Mmoja mwenye kanisa kubwa alipofika, alienda kujifunza, akamwambia maneno haya, kwa nini wewe una kanisa kubwa? Akamwambia ndio umekuja kujifunza. Ambia eh. Akamwambia sikiliza nikwambie, sisi hapa kwetu tuna kanisa kubwa kwa sababu moja, sisi tunaomba sana, tunasema kidogo. Nyinyi huko Afrika mnasema sana, mnaomba kidogo, ndio tofauti yetu. Alafu akamwambia kesho twende. Akampeleka kwenye madarasa watu wanaomba, unaona watu hao wanaomba. Akampeleka sehemu nyingine watu wanaingia na kutoka, yaani haisi zinashusha watu zinatoka, zinashusha watu hivyo wanatoka kanisa moja, wengine wanaingia wanatoka, ni kama kituo cha basi. Akampeleka kanisani, watu wanaingia na kutoka. Akasema ndio maana sisi tumekuwa na kanisa kubwa, tunaomba sana, tunasema kidogo. Nyinyi mnasema sana afu mnaomba kidogo, ndio maana makanisa yenu bado ni madogo. Jamani, haleluya! Hebu tukaombe sana alafu tuseme kidogo Jumapili. Jamani, haleluya! Ukaombe sana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Jumapili ukisema ni kidogo, lakini mambo makubwa yatatokea. Sasa shida yetu wakati mwingine basi tuna kweli tunaomba kidogo, ni ile Ijumaa pengine tu au Jumatano au uliopangiana maombi na washirika, ikisha hiyo basi tunangoja Jumapili. Kwa namna hiyo hatuwezi kubomoa mangome ya ajabu ambayo yamekamata maeneo yetu huko Afrika. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Naomba niendelee. Jukumu la kuhubiri ulimwengu mzima kimsingi linategemea huduma ya sala au maombi. Ni pale tu kanisa linaposali ndipo panapoweza kuwapo wavunaji wa kutosha wanaojitoa kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa ulimwengu na mavuno ulimwenguni. Pale ambapo kanisa la Mungu, sisi tukitoka hapa, kama tutaamua kuyarejesha makambi ya maombi makanisani, watu watakamatwa, watu watakamatwa kwenda, atasikia mchungaji, nimeitwa, nataka niende, nataka niende. Lakini maombi yanapokosekana ni vigumu watu kuitwa kwenda shambani mwa Bwana. Ni vigumu kwa sababu hii ni vita. Unaambia mtu asema kwa kweli mimi kwenda Bwana kwa kweli mchungaji, hata nikiimba basi natosha tu. Lakini kwenye maombi huko mnapoomba Mungu, Biblia imesema hivi, shambani mwa Bwana mavuno ni bali watendakazi ni nini? Alafu jibu akasemaje? Tuombe. Tukishaomba maana atafanya nini? Atakamata watu wa kwenda. Unashangaa mtu alikuwa ni manager, anakuambia mchungaji, anakuja na machozi, mchungaji, naacha umeneja. Vipi? Nataka niende kabisa kijijini. Kweli sema mimi nimesikia moyoni, lakini nje ya hapo kwa akili ya kawaida aache umeneja aende kijijini, hiyo kitu hakiwezekani. Ila kwenye maombi atakamatwa na Bwana, ataenda mwenyewe. Jamani, haleluya! Hebu turejeshe maombi, watu wa Mungu. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Na wavunaji wataongezeka. Inawezekana pale kanisani kwako hakuna watu wanaoshuhudia, hakuna watu wanaokwenda kufungua makanisa. Ingiza maombi pale, nipeleke kanisa kwenye maombi pale, Mungu mwenyewe atakamata watu. Zamani sisi wakati tunaokoka tulikuwa tunaenda kwa wazee mpaka tunalia machozi. Nakumbuka siku nilienda kwa mzee sana, niambia mzee, nasikia huku na naambia subiri kidogo. Nasikia mzee anasema subiri kidogo. Kwa nini makanisa walikuwa wanaomba, watu wanakesha, kwa hiyo tunakamata tunaenda. Tunapoyapunguza maombi, basi akili zetu za kawaida zinafanya kazi, naanza kuwaza, we niende kijijini, mke wangu na watoto wangu shule watasoma wapi? Hiyo biashara yangu. Mimi nitakuwa nafanya kazi ya usafi kanisani, jina la Bwana libarikiwe. Turejeshe maombi, watu watakamatwa na wataenda. Jamani, haleluya. Na naomba niongeze, kwenye maombi tunaweza tukamgusa Mungu kwenye kiti cha enzi. Maombi yako yanaweza kumgusa Bwana kwenye kiti cha enzi, kama ambavyo Kutoka 17:11 mpaka 14 tunaona habari ya Musa akiwa ameinua mikono juu. Sema alipoinua mikono juu, taifa likashinda. Kwa hiyo maombi yetu yanaweza yakakigusa kiti cha enzi cha Mungu, lakini si kiti cha enzi cha Mungu tu ambacho maombi yetu yanaweza kugusa, lakini na maeneo mbalimbali yanaweza kugusa mataifa mbalimbali, kama ambavyo ramani yetu hapo inaonyesha. Kuna mabara ya kutosha. Maombi yako yanaweza kugusa katika mabara mbalimbali. Jamani, haleluya! Katika maeneo mbalimbali, kama maombi yanaweza kaenda hapa mpaka kwenye kiti cha enzi, hayawezi kushindwa kwenda Japani, hayawezi kushindwa kwenda Korea, hayawezi kushindwa kwenda India unapoomba. Na mtu mmoja akasema hivi, kama kuna silaha bora duniani inayopiga masafa ya mbali alafu haikosei shabaha, basi ni maombi. Sema silaha zingine zinaweza kupiga masafa lakini zikakosea. Sema lakini kwenye maombi ya mtu wa Mungu mwenye haki akipiga haikosei shabaha na inapiga masafa ya mbali. Uko chumbani, umejifungia chumbani, unapiga Iraki kwamba Mungu naomba kutana nchi ya Iraki.
Dakika ile ile Mungu anashughulika na miungu iliyoko Iraki. Uko chumbani umejifungia, haijalishi una degree, hauna degree, unapiga India pale pale. Kwamba Bwana piga India, angalia miungu ya India. Mungu anafanya dakika hiyo hiyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maombi ni silaha inaweza ikaenda mbali, yakatoka kwenye mabara mbalimbali kwa maombi yako. Na mimi nikasema na yamkini ndio maana katika huduma zote ambazo unaweza ukapangiwa au ukasimamishwa, hii huwezi kupangiwa ukasimamishwa. Nyinyi ni wachungaji, sio jamani? Tunatangaza hapo kanisani ukikosea, unaweza kumtenga asiombe. Sasa utaingia chumbani kwake. Unaweza kumtenga akakaa kiti cha nyuma, lakini akiwa chumbani kwake pamoja ametengwa, yuko pale, Mungu, kumbuka kanisa letu, kumbuka mchungaji wangu, kumbuka Afrika. Na umemtenga na anakaa kiti cha nyuma, ila kwao utamtenga, lakini maombi huwezi kumtenga. Sasa utaingia naye chooni. Anaweza kaelewa iko chooni, sema Bwana nikiwa hapa hapa, kumbuka kanisa letu, kumbuka mchungaji wangu. Kumbe umemtenga, lakini bado anakuombea. Na huku Jumapili moto unashuka, kumbe ni yule yule, kwa sababu huwezi kumtenga mtu kwenye maombi. Jamani, haleluya. Ni siri ya ajabu. Ingekuwa hii kama kwaya, pengine ingekuwa shughuli nzito. Turejesheni maombi, kuna siri ya ajabu. Jamani, haleluya. Ni kweli unaomba, lakini huwezi kubeba mwenyewe. Amsha huo moto kule kanisani. Rejesha zile zama ambazo ulikuwa unaona kanisani ukifika vijana wako pale, wamama wako pale. Wakati naokoka ilikuwa kuja saa 9 unakuta wamama wengine wako hapo na virago. Wameshinda hapo hapo tu. Toka asubuhi wanaomba tu hapo, waweza wako wawili, watatu. Na siku hizi kwa kweli kuyaona sana makanisani kama kwako iko, jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakuta vijana wako hapo wana mkesha wao. Si kwamba wanaombea uchumba, anakuambia naombea utumishi wangu, naombea huduma yangu, nasikia mzigo ndani. Siku hizi ukipata ukiona anahamia sana kaza, muulize, anakuambia nimeona wawili, wadada wawili, sasa wananichanganya, sijui yupi ni yupi. Mchungaji, ndio maana niko hapa naomba, alafu wewe unanisaidia kwenye maombi ili nielewe kusudi la Bwana. Akishaoa kwa heri, humuoni tena, mzigo umeshaisha. Labda ndipo kwetu tu Tabora, huku kwenu nyinyi jina Bwana libarikiwe, vijana kanisani wanahamia hapa. Hebu angalia pale kanisani, vijana wako pale wengi, hawadai kodi ya meza asubuhi, hana mke kwamba atamwambia itakuwaje, lakini utakuta kwenye ibada ndio wanakuja wameshachelewa. Kumbe wangeweza saa 1 wako pale wanamuita Mungu, wanaombea ibada. Yaani ukija mtu, lakini wewe mchungaji ndio uanze uwahi pale uombe, anakuja saa 4:30 ushasimama. Huyo ataitwa kweli? Turudisheni maombi watu. Jamani, haleluya. Wangapi wananielewa wachungaji wenzangu? Sasa na mimi mchungaji mwenzako anasema ndio nakimbiliana nayo, na mimi nashukuru tuongea watumishi wa Mungu. Najua sio kwangu, tunaonekana na kwako pia. Jamani, haleluya. Naomba tuendelee watu wa Mungu. Usidharau dakika moja kwenye kitabu chetu cha ambacho utakipata. Usidharau dakika moja unayoipata. Dakika yako moja inaweza kufanya mambo makubwa. Dakika zako moja inaweza kufanya mambo makubwa. Mwalimu wa kitabu chetu anasema kwamba kwa hakika muda unaoweza kushirikiana na Yesu na Roho Mtakatifu ndio matumizi ya busara zaidi unayoweza kuyafanya kwa wakati wako. Kama kuna muda ambao unaweza ukakaa na Mungu mkashirikiana, aidha kwenye neno la Mungu au kwenye maombi, kwa kweli huo muda ndio muda wa busara sana. Lakini wakati wetu tuna muda mwingi ambao unaopotea na tunaopoteza tu, lakini hata kuomba wakati unakosa hata muda wa kuomba wala kukaa mbele za Bwana. Hebu watumishi wa Mungu, tuwe na muda wa kukaa na Mungu wetu. Mungu wetu anatamani kufanya mambo makubwa. Sasa najiuliza, Mungu amebadilika? Mungu hajabadilika. Mungu ni yule yule. Wanaobadilika ni vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Jamani, haleluya. Mimi sitamani wajukuu zetu ndio waje waseme hivi, hapa katikati wazee wetu walikosea. Sisi tunamrudisha Mungu kanisani. Walikosea wapi? Sema waliacha maombi. Tunayarejesha. Nataka wajukuu zetu warisi kwetu kwamba tumepokea kwa baba zetu. Jamani, nyinyi wazee wangu hapa imani mashahidi, wale wazee wa zamani waliopokea Ukristo Tanzania, wengi wao pengine hawakuwa na elimu kubwa sana, hawakuwa na madiploma makubwa na madigrii makubwa na mitandao na nini, ila mtandao wao ulikuwa ni huko wapi jamani? Kwenye goti. Huo ndio ulikuwa mtandao wao mkubwa. Alikuwa akipiga goti, mtandao unakamata moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi, wala hasemi mtandao sasa hivi haukamata, hivi zilikuwa zinakamata. Sasa hivi kwa kweli tukaiacha hiyo siri, tukaona kama wazee walikuwa hawajaenda shule sana. Sasa sisi tutakuwa tufanye makubwa zaidi, maana sasa hivi ukikaa kwenye simu yako kidogo kila kitu unakipata. Unaweza ukasomea ukiwa chumbani kwako. Biblia nzuri za kila aina, mavitabu mengi yameandikwa. Wazee walikuwa na kitabu cha shule ya Jumapili na cha nyimbo basi, na hata kupata semina inaonekana mwaka mzima hajapata semina mtu anayekuja kufundisha, lakini mambo makubwa yanaonekana. Kwa nini?
Mtandao wao ulikuwa uko sawa sawa. Hebu turudini kwenye mtandao wa wazee wetu jamani. Jamani, haleluya. Tukirudi pale tutamwona Mungu. Naomba tuendelee mtu wa Mungu. Maombi ni akiba ya milele. Maombi ni akiba ya milele. Kwenye Waebrania 6:10 inasema Mungu hawezi kusahau kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya watu wengine. Mungu wetu si dhalimu, hata sahau kazi njema tunayoifanya. Ikiwa tutaingia kwenye maombi, Mungu wetu hatasahau yale tunayofanya kwa ajili ya watu wengine. Kama tutayaombea mabara mbalimbali, tutaombea Afrika yetu, tutaondoa ubinafsi wetu ule tu wa kuombea sisi wenyewe sisi wenyewe. Watu wa Mungu, Mungu hatasahau kile tunachokifanya. Naomba tuendelee pale mbele kidogo. Sala ambazo zimeombewa. Jamani, zamani wiki nzima tunapambana ongea. Sala ambazo zimeombewa kufuatana na mapenzi ya Mungu hazipotei kamwe. Yale maombi ambayo umeomba kulingana na mapenzi ya Mungu hayawezi kupotea. Mungu anayakumbuka na kuna siku moja Mungu atayajibu. Jamani, haleluya. Yamehifadhiwa. Wewe omba tu. Sikasema mbona kama nachelewa. Maombi yanayoombwa mbele za Bwana yapo tu, yamehifadhiwa, yatajibiwa kwa majira yake. Pale kwenye kanisa lako, yale unaolia kwa ajili ya kanisa lako, usifikiri Mungu amesahau. Kuna majira ambayo utashangaa jinsi ambavyo Mungu anafanya kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sema kumbe Mungu alikuwa anasikia dua yangu. Wewe endelea kuomba. Mungu wetu hawezi kuyatupa maombi yako akayatupa huko kwenye likapu libovu. Anahifadhi maombi ya mtumishi wake. Kuna majira utavuna hayo maombi unayoomba. Jamani, haleluya. Basi kama maombi yana nguvu kiasi hicho, kwa nini basi tusiweze kuombea na wenzetu ambao wako mbali, ambao wengine hakuna anayewabeba? Kuna mataifa mengine inawezekana hata injili kufika ni shughuli nzito, na hata kwenye vijiji vyetu Tanzania kuna maeneo mengine bado injili ukizungumza ni shughuli nzito. Tulikuwa na mishonari mmoja wiki iliyopita, kama wiki mbili, ambaye kule kwa Wahadzabe kule, anakuambia ni kule ndio mwaka mzima na watu kama 30. Ni hapo tu kwetu Tanzania. Kwa hiyo kuna maeneo mengine bado tu hata hapa kwetu haijafika. Mungu atamani ifike na huko, lakini ni nani atakayemwambia leo aondoka kale nyani kama hajakamatwa na Mungu? Kama hajakamatwa nani ataenda? Mpaka kamatwa na Mungu ndio akasema jamani, naacha mila zangu za Kinyaturu na nini, naenda huko huko, mpaka amekamatwa na Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaombea maeneo ambayo bado injili haijafika. Jamani, haleluya. Na ni rahisi sana, hata ukiweka tu mkono kwenye ramani ya dunia kwa imani ukaamini kwamba Bwana naiombea hii dunia, mimi namwamini Mungu anasikia. Jamani, haleluya. Namwamini Mungu anasikia kwamba Bwana naombea hili bara, naweka mkono hapa Asia, naweka mkono sio Amerika Kaskazini, naweka mkono Ulaya, naweka mkono Afrika. Nina imani Mungu anasikia. Mungu atatuma mishonari huko, na inawezekana. Hii ni ya kwangu moyoni. Tukifika mbinguni tukaona vitu vya ajabu sana, tukaona zawadi za ajabu ambazo Mungu ametuandalia. Unaambiwa Bwana, taji yako inameremeta. Kaambia mbona sijafanya kazi kubwa kiasi hicho? Ukaonyeshwa Wahindi, ukaonyeshwa Waarabu, ukaambiwa kwa maombi yako ulivyokuwa ukiombea mataifa, hawa Waarabu waliokoka, hawa Waarabu walipata mishonari alienda. Kwa hiyo na zawadi yako hii, taji yako hii, tutashangaa pale juu tukifika. Hebu tuifanyeni kazi ya Mungu jamani, haleluya. Na ni rahisi sana tu, tunaweza tukaombea mataifa haya na kuyaombea na kuyaombea na kuyaombea. Hata dakika yako moja, dakika zako mbili, ukaichukua ramani ya dunia ukasema, Bwana, tuma wamishonari maeneo ambayo hayajafikiwa, peleka wamishonari Bwana maeneo ambayo hayajafikiwa. Mungu atasikia hiyo dua, na kuna wamishonari wataenda, kama huyu ambaye ametoka Korea akaja kujifunza Kiswahili, sasa hivi anazunguka huku kwetu. Jamani, haleluya. Na napomalizia malizia ili angalau tufanye mazoezi leo ya kuombea dunia, baadaye nitakuwa na kipindi kingine. Mungu anataka kutumia maombi yetu na sala zetu kwa ajili ya uinjilisti na umisheni kwa mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, wilaya kwa wilaya, kisiwa, mji, mkoa, nchi, bara, mataifa yote. Kwa hiyo ufanisi wa juhudi za uinjilisti na umisheni Zinategemea maombi yetu kumwezesha Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa uwezo. Kama tutaomba, basi Roho Mtakatifu atafanya kazi kwa viwango vikubwa visivyokuwa vya kawaida. Roho Mtakatifu hajaondoka, ila anasubiri sisi tuombe ili aweze kufanya kazi kwa viwango vikubwa. Mtu mmoja aliwahi kusema maneno haya, akasema hivi: maombi ndio nguvu ya ajabu duniani inayoweza kuleta mapinduzi makubwa duniani. Maombi ndio nguvu kubwa ya ajabu duniani inayoweza kuleta mapinduzi makubwa chini ya uso wa jua. Na akasema hivi, watu wakuu wa Mungu waliitumia siri hii. Akasema Ibrahimu alitumia maombi akiombea Sodoma na Gomora. Ukienda kwa kina Elisha waliomba, Eliya aliomba, Yesu mwenyewe aliomba, Esta aliomba, kanisa la kwanza liliomba. Kwa hiyo akasema ni nguvu inayoweza ikaleta mapinduzi makubwa duniani. Ikiwa tunahitaji mapinduzi makubwa kwenye makanisa yetu, kwenye vijiji vyetu, tuyapeleke maombi. Tutaona mapinduzi makubwa na ya ajabu na ya kushangaza ambayo yamkini hatukuyategemea. Maeneo ambayo yanaonekana ni magumu sana sasa hivi, hayaingilikiki, tuyapeleke maombi pale, tutaona mambo makubwa ambayo Mungu atafanya. Mstari ile, fungua kitabu chako ile 39 pale, afu tutaenda kwenye kumwomba Mungu. Mambo mengi utakutana kwenye ile kitabu yameandikwa humo mengi. Katika ule ukurasa wa 139 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Petro wa pili 3:8-9. Ni ukweli mtu wa Mungu kwamba Mungu kwa kweli anatamani kila mmoja wetu aifikirie toba. Hao watu tunawaona huko, Mungu anatamani wote waje kwake, wamwamini Yesu Kristo. Na kitakachotusaidia tu ni maombi yetu, na Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yetu atatusaidia kuomba. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa namna ambayo wakati mwingine hatuwezi kuitamka. Yeye anajua. Unapomwambia Mungu ninaombea dunia, Roho Mtakatifu ataingia kazini. Anaelewa yeye ni Mungu, ataombea hiyo dunia kwa namna ambayo wewe akili yako inakwambia ni hivi kweli niko Singida, kweli maombi yangu yatafika India, lakini Roho Mtakatifu atafika India. Kweli anaweza akafika Marekani, Roho Mtakatifu atafika. Jamani, haleluya! Maana ndiye anayeomba. Jamani, haleluya! Naomba tusimame watu wa Mungu pale tulipo. Tusimame pale tulipo. Mambo mengi kwenye kitabu. Tuanze sasa leo kufanya mazoezi ya kuombea. Wangapi wanaamini kwamba maombi yetu Mungu atajibu? Na sisi kwa watumishi wa Mungu tunamwamini Mungu. Tunapokwenda kuomba kuna kitu kitafanyika. Kwenye kitabu chako kile pale, kama una kitabu nitakuwa nakutajia wapi tunaenda, alafu tutamalizia. Tunaanza kwenda kuombea bara letu la Afrika. Kama una kitabu unaweza kuweka mkono pale kwenye ramani au ukaitaja bara la Afrika, Mungu wa mbinguni atasikia. Naomba tuende mbele za Bwana. Ukurasa ule wa 139. Itaja Afrika kama kitabu una, kama unakiweka ramani pale kwa imani, ukiamini kwamba ninapoomba saa hizi kuna maeneo ambayo wamishonari watapelekwa, kuna maeneo ambapo Mungu atahusika napo saa hizi, maana yeye anaweza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaleta bara la Afrika mikononi mwako. Tunaliombea Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako, tunaomba damu ya Yesu Kristo Bwana ikalitakase bara la Afrika, ikaliponye bara la Afrika, ikalifungue bara la Afrika, ikaliponye bara la Afrika katika jina la Yesu Kristo, ikaliponye bara letu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaliombea bara letu la Afrika Bwana, kutana nalo Bwana, kutana bara la Afrika, kutana nalo Yesu wangu, kutana na bara yetu, ukaliguse Bwana, ukaliguse Bwana, ukaliguse kwa mkono wako, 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 ukaliguse Bwana, ukaliguse Bwana, ukaliguse Bwana, ukaliguse hili bara, ukaliguse hili bara, ukaliguse hili bara katika jina la Yesu Kristo. Tunaliombea Bwana, tunaombea Bwana Yesu, bara la Afrika, bara la Afrika Bwana, iguse Bwana bara hili, iguse bara hili Bwana, iguse bara hili Bwana, iguse hili bara, iguse hili bara.